Kwa hiyo panahitaji kusafisha upande ule, upande wa taasisi. Baadhi ya watu wao wanaona kwamba ni taasisi ya Kiislamu basi, hata kimanhaji, yani anaweza tu akamwambia shehe, twende sehemu fulani tukazungumze na wanafunzi wa sekondari, twende sehemu fulani kusomesha, hamna. Haya, ukienda siku mbili tatu ukazungumza na utawasaidia nini? Umeenda kweli siku mbili tatu umezungumza nao, kipindi chenyewe dakika 40 wanahitajika huko kwenye mambo yao, huwezi ukawasaidia. Sasa kuna baadhi ya taasisi jambo hili linaona kwamba wanaona kwamba wako katika dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe bado. Kwa hiyo huu ndio uoza ambao ni tunatakiwa tuusafishe katika taasisi. Vile vile katika vikundi mbalimbali natakiwa tusafishe, na ndio maana ni wajibu, yajibu ala duat tasfiyatun hadha ad-din mimma allaka bihi min al-bid'i wash-shawabi. Kwa hivyo madai ndio inatakikana wasafishe hii hali, waisafishe hii dini ambayo zimeingizwa bid'a kila sehemu, na kusafisha kwake ni kama vile maji yanavyosafishwa na uchafu. Ukachukua kichujio ukachuja maji, lazima kama yana uchafu, uchafu ule utabakia kwenye kichujio. Hivi ndivyo inavyotakikana duatu salafiyina wafanye, kwa sababu uchafu uko kweli, si kwamba hawatopata uchafu wakitafuta kichujio maduatu, upo. Wakiingia kwenye upande wa aqida wakachuja, watakuta uchafu mwingi sana ambao watu wanaitakidi vitu ambavyo sivyo na alivyoamrisha Allah tabaraka wa taala. Kadhalika ukija kwenye ibada watakuta uchafu mwingi, bid'a nyingi zimeingizwa katika ibada. Kadhalika wakiingia kwenye upande wa manhaji watakuta kwamba mambo mengi, bid'a nyingi zimeingizwa kwenye manhaji sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, Al-Imam Albani anasema walakin tudallilu ala sihhati ma nad'u ilayhi fi hadha al-manhaj na'udu ila ayatin fi kitabillah walikai nudallila ala sihhati ma nad'u ilayhi, ili mujue kwamba hiki ambacho tunataka kukilingania, yani tasfia, kusafisha, ni kitu cha lazima katika sisi masalaf. Anasema Sheikh Albani, turudi kwenye aya katika kitabu cha Allah, tadullu ala khata'i kathirin mimman yukhalifuna, aya ambayo inaonyesha makosa mengi kwa wale ambao wanatupinga, wanajzimu bihi, yale ambayo na wanatupinga yale ambayo sisi tunayakubali wao wanayapinga. Anna albidayata takunu bitasfiya wa tarbiya. Hii aya utakuta katika hii aya inaonyesha kwamba mwanzo unaotakikana kwamba tuuanzishe, inatakikana tuanze na tasfia na tarbia, kwamba tusafishe alafu baadaye ndio tulee. Nayo ni kauli yake Allah, Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, enyi mlioamini mkimnusuru Allah na yeye atakunusuruni na atathibitisha nyayo zenu. Wanawachuoni katika kutafsiri aya hii wanasema in tansurullah ay in tansuru dinahu, mkiinusuru dini ya Allah. Sasa wewe waona kwamba dini ya Allah utainusuru kivipi bila tasfia wa tarbia? Lazima katika kuanza kuinusuru dini ya Allah lazima uanze na tasfia na tarbia, uanze kusafisha kwanza upande wa aqida, uanze kusafisha kwanza upande wa ibada, kwamba hakuna bida yoyote katika aqida, hakuna bida yoyote inayopatikana katika ibada, hakuna bida yoyote katika manhaj. Mwanzo wake unakuwa hivyo. Lakini kama hujatanguliza tasfia na tarbia, unajidanganya, tutajisumbua bure. Ndio ile tunakuta watu katika manhaji wako viraka viraka, ni salafi kimanhaji lakini kiakida hayumo, ni salafi kiakida lakini kimanhaji hayupo. Yani ukiangalia itikadi yake anayoitakidi utastaajabu sana, lakini ukimwangalia kidhahiri ni salafi. Kwa hiyo ikiwa tutanusuru dini ya Allah tabaraka wa taala, na kunusuru dini ya Allah kunaanza na tasfia na tarbia, kusafisha kwanza na kulea. Ndio Sheikh Albani anasema hadhihi hiya al-aya, hii ndiyo aya niliyokuwa nakusudia. Wa hiya allati ajma'a al-mufassiruna ala anna ma'ana nasrullah fiha innama huwa al-amalu bi ahkamihi subhanahu wa ta'ala. Ni aya ambayo wamekubaliana wafasiri wote wa Qur'an kwamba maana ya nusra ya Allah, kunusuru dini ya Allah, ni kunusuru kwa kufanyia kazi hukumu zake, ni kuzifanyia kazi yale aliyoyaelekeza, aliyoyafundisha Allah tabaraka wa taala. Sasa wewe kijana wa kisalafi, wewe mzee wa kisalafi, waona utafanyia kazi vipi yale anayoyataka Allah tabaraka wa taala, hukumu za Allah tabaraka wa taala, kama wewe hujaanza na tasfia? Lazima usafishe kwanza, na huku kusafisha kunatakikana kuanze kwenye aqida, kwamba hakuna bida wewe unaoitakidi katika akida, katika ibada, katika itikadi, katika hakuna bida unaoitakidi katika aqida. Ukishaona kwamba pamesafika upande wa aqida kwenye ibada, sina ibada mimi ambayo naifanya mtume hajaifanya, ndio urudi kwenye manhaji sasa, kwamba mimi niko sawa na manhaji ya wema waliotangulia. Haka wa min dhalika anasema al-imanu bil ghaib alladhi ja'alahu subhanahu wa ta'ala shartun 'ala al-mu'minina al-awwal alladhina amanu bil ghaib. Miongoni mwa huko kusafisha au kuinusuru dini ya Allah ni kuamini ghaibu, Kuamini vitu ambavyo havionekani. Imani ambayo ameijalia Allah tabaraka wa taala kuwa ni sharti kwa waumini ili waitwe waumini wa sawasawa, waamini ghaibu. Alladhina yu'minuna bilghaib, wale ambao wanaamini vitu visivyoonekana. Wao wanahabarishwa na mtume wao kwamba kuna adhabu ya kaburi, wakaiamini. Wanahabarishwa kwamba kuna kupita katika siratu, wakaamini. Kuna mizani, wakaamini. Yote hii ni akida ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Sasa wewe ambaye Allah kakujalia uko katika misingi ya uko katika as-salafiyuna, unaitakidi itikadi hii, inatakiwa ujiulize na upate jibu haraka sana. Fala budda qabla shuru'i bil jihad min tashihi al-aqida wa tarbiyatu an-nafs. Lazima sisi kabla ya kuingia kwenye jihadi tusahihishe akida zetu na tuzilee nafsi zetu, jambo ambalo halipo kwa walio wengi wanaojinasibisha kwamba ni wao ni ahlu sunna wal jamaa. Utakuta yeye ni mchafu kiakida, lakini anakimbilia jihadi. Yeye ni mchafu kiakida, anasema tunataka utawala wa Kiislamu, na hali ya kuwa yeye amechafuka kwenye moyo wake, anaitakidi itikadi ambayo hawajaitakidi maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitakidi itikadi ambayo hajaitakidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye anasema bwana, tunataka dola ya Kiislamu, watu watoke waende Somalia, watu waandamane kumpinga kiongozi aliyoko madarakani. Ndio kwamba akida imechafuka. Alafu huyu atakwambia mimi nafuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Sasa wema waliotangulia walikuwa hivyo? Na Sheikh Albani anasema inni la a'lam anna al-amra la yaslam min mu'aradati limanhajina fi tasfiya wa tarbiya, kwamba tunapozungumzia kusafisha kwanza ndio tulee, kwamba kwanza inatakikana tusafishe ndio tuwalee watu sasa kwenye akida. Anasema kwamba lazima kutatokea wapinzani. Sheikh Albani, kuna watu ambao wanaweza wakajitokeza wakasema inna alqiyama bitasfiya watarbiya yahtaju ila sinin tawila. Bwana, kama wanavyosema baadhi ya vijana, tusafishe mpaka lini bwana? Hili linachukua miaka mingi. Nyie fanyeni mazoezi, mnaingia msituni, mkiingia mkirudi huko mnachukua nchi. Vijana wa Alshababu hao wanaojidanganya. Sasa nyinyi akida mpaka lini bwana? Huku kusafishana kunachukua miaka mingi, tunaweza tukafa bado hatujapata khilafa, hatujachukua nchi. Wako wapinzani. Sheikh Albani anasema wanaweza wakasema hivyo. Anasema lakini aqulu laisa hadha huwa almuhimu fil amr, jambo hili halina umuhimu, bal almuhimu an nabda bimaarifati dinina awalan, la muhimu tuanze kuifahamu dini yetu kwanza, ufahamu kama vile walivyoifahamu maswahaba. Hilo ndio jambo la muhimu kwanza. Wala yahumu baada dhalika tulu tariqi au Yatulu tariq au yaksur. Sasa tusifikirie kwamba hii njia itakuwa ni ndefu au itakuwa ni fupi. Maadamu sisi tuanze na kuwajuza, kuijua dini yetu, kuijua kiusahihi, kiundani kabisa kama walivyoijua maswahaba. Tusiangalie kwamba tutafika lini. Bora tuweke msingi mzuri, hata tukiondoka sisi, wale wanaokuja wanakuwa juu ya msingi huu. Tusifikirie kwamba itachukua muda mrefu. La takadu tajidu ahadan fil muslimina yaqumu fi hadha siwa du'atul kitabi was sunna wa ashabul hadith. Na anasema misingi hii huwezi ukaona watu ambao waizungumzia misingi hii, wanailingania kwenye misingi hii, isipokuwa ni madaia wanaolingania kwenye kitabu na sunna na masalaf ambao ashabu manhaji salaf, na wale ambao wanafuata manhaji sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wengine hamna, wengine haswa wao na dunia yao tu. Maadamu wana mataasisi yao, basi mashule yao yanaenda, basi hawana habari tena na kufikiria kusafisha watu. Habari ya kusafisha watu wasafike, waondoshe bida kwenye akida, wa kuondosha bida kwenye ibada, hawana habari nayo. Hawana habari nayo kabisa. Wengine wao wanafikiria kuchukua ukhalifa tu. Wengine wao wanakusudia vyeo, kupata uongozi. Hawana habari hii. Lakini watu ambao wanafikiria swala hili ni wale walinganizi wa kitabu na sunna, watu ambao wanafuata manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falaysa min tariqi lilkhalasi min hadha alwaqi alalim alladhi ta'ishuhu al-umma siwa alkitabu was-sunna wa intihaju at-tasfiya wa tarbiya fi sabili ar-rujui ilayhima. Sheikh Albani anasema kwamba hakuna njia ya kuondokana na ujinga, kuondokana na ujinga katika akida, ujinga katika ibada, ujinga katika nyanja zote, katika haya matukio ambayo yanaumiza, ambayo katika hii hali ambayo umma unaishi kwenye hali hii, katika hali ya kutomjua Mola wao, kutoijua dini yao, kutojua akida yao, kutomjua mtume wao. Yote haya umma huu, zama hizi tunazoishi, watu wamo ndani ya hali hii. Sasa Sheikh Albani anasema hakuna njia ya kuondokana na hali hii siwa alkitabu wa sunna, isipokuwa kurudi kwenye kitabu na sunna na kupita katika tasfia wa tarbia, na kupita katika kusafisha kwanza, alafu ndio tulee. Kwanza kusafisha kwanza, alafu ndio tuwalee watu katika manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa kifupi maana ya tasfia kwanza ni kusafishana. Kila mtu aanze kujisafisha yeye mwenyewe, kusafisha na mwingine, kuisafisha familia yake katika nyanja zote, katika akida, kwamba yeye aangalie hivi akida yangu ni akida aliyokuwa nayo Abubakar, ibada zangu ninazofanya ni ibada walizozifanya maswahaba, manhaji yangu ni ile ile manhaji waliokuwa nayo maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo maana ya tasfia.
Ndugu zangu katika imani, tumalizie na maana ya tarbia. At-tarbia anaizungumzia Sheikh Albani kwamba hiya tarbiyatul jil an-nashi'u ala al-islam al-musaffa min kulli ma dhakarna tarbiyatan sahiha mundu nu'umati adfarihi duna at-ta'athur bitarbiyati al-gharbiyya al-fajira. Tarbia nayo ni kulea kizazi au karne au kulea umma katika malezi ya Uislamu uliosafika, malezi ya Uislamu uliotakasika, uliotakata, ambao hauna nongonongo za shirki, za bid'a. Ndio tarbia. Min kulli ma dhakarna, kwa kila yote tuliyoyataja, kulea umma malezi yaliyokuwa sahihi tangia uanze, tangia mtu kuzaliwa, bila kuathirika na malezi ya kimagharibi ambayo ni mabaya. Sasa ujue kwamba ukishaweza tasfia, kusafisha, tarbia inakuwa ni rahisi. Kuwalea sasa, kulea kizazi katika malezi sahihi anayoyataka Mtume sallallahu alaihi wasallam, maadamu umetanguliza kusafisha, basi tarbia ni rahisi, malezi ni rahisi sana ukishatanguliza kusafisha kwanza, kuondoa zile nongonongo, takataka umeshaziondoa, basi malezi yanakuwa ni rahisi. Kwa hiyo hiyo ndio tarbia. Na tasfia na tarbia ina matunda yake. Miongoni mwa matunda yake ni kupata izza na kupata nusra umma huu, endapo watu watapita katika njia hii, tasfia na tarbia, kusafisha na kulea, basi kutapatikana izza kwenye huu Uislamu wetu, katika umma kwa ujumla. Tizama manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili mujue kwamba kama tutasimama katika kufanya tasfia na tarbia, lazima tutapata izza. Undhuru ila manhaji nabii sallallahu alaihi wasallam kaifa saffa aqaid an-nas, kaifa saffa aqaid an-nas, namna alivyosafisha akida za watu mina shirki, kiwemo alivyozisafisha na shirki, walwathania, na kuabudu mizimu. Je, baada ya hapo akahamia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, alipata tabu katika da'wa tena? Hakupata tabu jamani. Ukisoma sira mtakuta kwamba baada ya kutanguliza tasfia, Mtume akasafisha kwanza. Miaka 13 Maka anafanya tasfia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha aqida, qulu la ilaha illa Allah, anafundisha aqida miaka 13. Akaja Madina, akawa akasimika dola ya Kiislamu, hakupata tabu tena. Kwa nini? Kwa sababu katanguliza tasfia. Kaifa rabba sahaba ala safai al-aqida, angalia namna alivyowalea maswahaba kwenye kusafisha aqida. Ndiyo maana kwamba Baada ya kufika Madina, basi alikuwa hakupata tabu tena. Badala ya tangazwa jihadi, badala mtu ya kujificha asiende, ni mfupi, anasimama hivi, anasimamisha vidole, anasimamia vidole ili aonekane ni mkubwa, ili achaguliwe kwenda kwenye jihadi. Kwa nini? Katanguliza tasfia, kasafisha kwanza zile nongonongo kazitoa. Sasa leo hii wale vijana ambao ni vijana wa hamasa, jihadi jihadi, utakuta bado nongonongo wanazo katika akida zao. Wakisikia tu bomu la machozi tayari wanakimbia. Kwa nini? Kwa sababu hawana tasfia, bado hawajasafishwa, nongonongo zimo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama pale alipofanya tasfia, alipofika Madina hakupata tabu tena. Kisha thumma ndhur ba'da dhalika idhan ila nataij wa kaifa makkanahumullahu fil ard. Angalia matokeo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofanya tasfia, alipokuwa Makka, namna gani alivyowamakinisha Allah katika ardhi, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, amewaahidi Allah wale walioamini katika nyinyi, wa amilu salihat. Kumbuka alladhina amanu wameanza na tasfia, kusafishana kwanza, kusafisha uchafu uchafu, wa amilu salihati, na kufanya matendo mazuri. Hata wakifanya matendo mazuri wanayafanya sehemu ambayo ni safi, imesafika. La yastakhlifannahum fil ardh, kwamba wale walioamini na wakafanya matendo mazuri watatawalishwa katika ardhi. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowatawalisha wale waliokuwa kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na atawamakinishia dini yao ambayo amewachagulia. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na atawabadilishia baada ya hofu atawaletea amani. Hii ni katika matunda ya tasfia, kwamba baada ya hofu wanapata amani. Kwa hiyo watu wowote, umma wowote ambao umeanza tasfia, basi hata amani itapatikana. Leo hii tunakuta kwamba sehemu nyingi amani inavunjika kwa sababu hakuna tasfia. Humo humo ndani kuna watu wenye akida za kikhawariji, kuna watu wenye akida za kisufi, kuna watu wenye akida za nakshabandia, kuna watu wenye akida za kishirikina. Sasa amani itapatikana vipi? Washirikina wanadumisha kulogana kwao, makhawariji wanadumisha maandamano yao kuwapinga viongozi wa nchi yao, Masufi wanadumisha midundo yao na wao kurogana katika misikiti yao. Kwa hiyo kutakuwa hakuna amani. Yaabudunani wala yushirikuna bi shay'a, kwamba watakuwa watapata amani na watakuwa wananiabudu mimi, wala hawatonishiriki kwa sharti wao wananiabudu mimi, yani ili wapate amani, yaabudunani, wao wananiabudu mimi, wala yushirikuna bi shay'a, wasinishirikishe na kitu chochote. Waman kafara ba'da dhalik, atakayekufuru kufuru baada ya hilo, faulaika humul fasiqun, hao ndio wamefanya wenye kutoka katika toa ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Miongoni mwa matunda ya tasfia ni kupatikana amani. Leo amani yakosekana kwa sababu watu hawakuanza na tasfia katika akida zao, tasfia katika ibada zao, tasfia katika kusafishana katika manhaji zao. Ndio maana amani inakosekana. Kisha Sheikh Albani anasema fa inna minal mu'sif haqqan anna kathira min ashabi ad-da'awat yanzuruna ath-thamara wan-nata'ij. Walio wengi katika walinganizi wao wanaangalia matunda na mafanikio, haangalii njia anayopita. Je, ni njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama? Hawaangalii wallah, wao wanaangalia matunda na mafanikio. Chukue nchi tuchukue nchi, hawaangalii njia wanayopitia. Je, jihadi, unajua sharti za jihadi? Unajua mawani jihadi, vizuizi vya jihadi? Hawaangalii. Anasema lakin la yaslukuna alwasaila walasbabi alshar'iyya litahqiqi tilka thamarat, lakini wao hawapiti katika njia na sababu za kisheria za kupata yale matunda. La, wao wanaangalia tu matunda yake na yani wanaangalia mafanikio. Na ndio walio wengi, watu walio wengi leo hii. Utakuta mtu anasema sasa akida tutasoma akida mpaka lini bwana? Upanga hapa, upanga tu mpaka kieleweke. Hawaangalii, je, hii njia tunayopita ndiyo njia aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama? Qala Sheikh al-Albani indama yaqumu almu'minuna bitasfiya wat-tarbiya fayawma idhin yafrahu almu'minuna binasrillah, watakaposimama kisawasawa waumini katika tasfia na tarbia, katika kusafisha na kulea, basi watakapofanya hivyo watafurahi waumini kwa kupata ushindi wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Sio kuwa na haraka, sio kukimbilia mambo. Watakapopita hii misingi watakapopita katika tasfia na tarbia, ushindi lazima utapatikana. Ndugu zangu katika imani, kadhalika tasfia na tarbia, kusafisha na kulea, kunaingia katika sheria zote za dini. Tunaposema tusafishe, tusafishe kwenye akida, tusafishe kwenye ibada, tusafishe kwenye muamalat. Baadhi ya watu ni masalafi kweli, lakini kwenye miamala wako sifuri. Salafi atakiwa awe hivyo. Salafi awe ni salafi hata katika miamalat, mpaka mtu atamani na yeye kuwa salafi. Lakini miamala ya masalafi leo hii tukiangalia, mtu anaweza atamani kuwa salafi. Usalafi kama fulani alichomfanyia, eti ni salafi yule. Tusisababishe watu wakasema hivyo. Hata katika miamalati, ukiwa salafi uwe salafi kiakida, salafi kiibada, salafi katika miamala yako, ionyeshe kwamba wewe usalafi kweli. Kadhalika watarbiyatul muslimina ala dhalik, na kuwalea Waislamu kwenye hali hiyo, kuwalea kwenye akida, kuwalea kwenye ibada, kuwalea kwenye miamala. Qala al-Allama as-Sa'di fi tafsiri qawli ta'ala ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa. Mwana wa chuoni Sheikh Nasr Saad Katika kutafsiri aya hii, enyi mlioamini, ingieni katika Uislamu wazima wazima, wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate hatua za shaitani, nyenendo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye shaitani kwenu nyinyi ni adui aliyokuwa wawazi kabisa. Sheikh Saadi anasema hadha amrun min Allahi ta'ala lilmu'minin, hii ni amri inayotoka kwa Allah tabaraka wa taala kwa waumini, an yadkhulu fi silmi kafa, waingie kwenye Uislamu kikweli kweli, ai fi jamii sharai din, katika sheria zote za dini waingie. Kwa nini wewe unasema usalafi alafu katika muamala wako sio mzuri na wenzako na majirani zako na Waislamu wenzako? Hao salafi wa vipi wewe? Kwa nini wewe unasema usalafi lakini kiakida, akida unaitakidi akida ambayo hawajaitakidi maswahaba? Anasema wala yatruku minha shay'an, wala hatakikani mtu aache chochote. Wa alla yakunu mimman ittakhadha ilahahu hawa, asiwe ni katika wale ambao amefanya matamanio yake ndiye Mungu wake. In wafaka al-amra al-mashru'u hawahu fa'alahu, matamanio yake amri ya kisheria ikiendana na matamanio yake anafanya. Wa in khalafahu tarakahu, amri ya kisheria ikienda kinyume na matamanio yake anaacha. Asitusiwe hivyo. Anasema bali alwajib, bali iliyokuwa wajibu, yakunu alhawa tabaan liddin, matamanio ya nafsi yako yawe yanafuata dini. Matamanio ya nafsi yako yawe yanafuata dini. Wa an yaf'ala kullu ma yaqdiru alayhi min af'ali alkhair, unatakikana wewe ufanye kila ambalo unaliweza katika vitendo vya kheri. Wama ya'jizu anhu yaltazimuhu wayanubuhu fayudrikuhu bidiyati, na yale ambayo mtu yatampita kwa bahati mbaya, basi utalipwa kwa nia yako. Lakini mtu ujipinde, uingie katika sheria za dini zote. Ukisema usalafu uingie kikweli kweli kwenye manhaji salaf, sio mguu nje mguu ndani. Kisha anasema walamma kana dukhulu fi silm kafa la yumkin wala yutasawwar illa bimukhalafati turuq shaitan, na pale ilipokuwa kwamba kuingia kwenye Uislamu kikweli kweli hakupatikani isipokuwa baada ya kukhalifu njia zote za sheitani. Allah akamalizia kwa kusema wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate nyenendo za sheitani. Ay fil amal bimaasi llah, msifuate hatua za sheitani, nyenendo za sheitani kwa kumwasi Allah, kwa kufanya maasi. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye kwenu nyinyi ni adui aliyekuwa wawazi. Wal aduwwul mubin la ya'muru illa bisu'i wal fahsha, na adui aliyekuwa wawazi usije ukatarajia kwamba atakuamrisha kitu kingine. Kazi yake ni kukuamrisha mambo mabaya, mambo maovu. Wama bihi dharar alaikum, na yale ambayo yana madhara na nyinyi. Adui hawezi akakuamrisha jambo zuri bwana, akuamrishe jambo zuri ufaidike. Yeye atakuamrisha mambo mabaya, mambo maovu, na yale ambayo yana madhara, una madhara na ukiyafanya utapata madhara. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ndiyo matunda ya tasfia na tarbia. Inatakikana tuanze.
Tusije tukasema kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba tasfia na tarbia inachelewesha, inachukua miaka mingi. Sio lazima wewe ukianza umalizie. Sio lazima sisi tukianza tumalizie. Sisi tuanze, wanaweza wakamalizia vitukuu vyetu. Lazima, lakini tuanze misingi, tuweke misingi ambayo ni misingi imara ya tasfia kwanza na tarbia. Tukimalizia sisi sawa, tusipomalizia watamalizia wengine, lakini tumewawekea misingi imara, ndugu zangu katika imani. Na nadhani kwa haya machache, swala hili la tasfia mada yake ni ndefu kidogo, naona tutasimamia hapa kwa leo. Aqulu qawli hadha, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.